Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Toka siku ile ya Alhamisi na semina ilikuwa inasema kwa nini tuwe matajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu muulize jirani yako, kwa nini uwe tajiri? Muulize kwa nini uwe tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Amefanyika kwa baraka sana, na wale waliofika, wale waliosikiliza redioni, basi wamebarikiwa kwa namna ya kipekee. Na leo anamalizia semina hii, hivyo kaa tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alifurahia kazi hii inayofanyika mahali hapa, akaomba aweze kuwa balozi wetu popote atakapokwenda duniani akifanya kazi ya Mungu. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuweze kumkaribisha sasa. Simama juu pale ulipopunga, kanga namna hii, kitambaa na makofi na vigelegele, tumkaribishe Askofu John Peter.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba upunge mikono hivi ndugu yangu. Sema asante Yesu, kwa sababu niko mzima na mwenye furaha. Mimi kuna wakati huwa nafunga na kuomba, nasema Mungu nipe furaha. Furaha ni kitu kikubwa sana katika maisha. Leo hii sisemi kwamba naaga, hapana. Hapa ni nyumbani. Sasa mimi ni balozi wa nyumba hii. Sasa hivi na mimi huyu ni baba yangu na mimi. Unajua huenda mkamzidi miaka sijui, lakini kiroho hata uwe na mvi, rohoni una mama yako. Ninaomba ruhusa yenu niombe mtumishi wa Mungu mmoja ambaye aliona safari yangu katika ufunuo. Pastor Jingili, kwa kifupi sana uje hapa ile connection. Kaka connection. Huyu mtumishi aliona hii connection na ilinitia moyo sana. Mimi naitwa Mjimbe. Leo tunachangia na baba madhabahu. Kama uliosikia nimetangaza kwamba tutashirikiana naye leo, tunashirikiana na madhabahu. Kwa kifupi, ile ufunuo ya connection.
Kwanza Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ilikuwa ni Jumatano wiki iliyopita, nilikuwa kijijini, nilikuwa nimefiwa na dada yangu. Jumatano alfajiri kukiwa kujapambazuka, nikaa ninaona kitu kwenye njozi na nasikia sauti inaniambia andika. Kukatokea neno ambalo ni divine connections. Sikuelewa ilikuwa inamaanisha nini. Nilivyoamka nikaanza kutafakari kuhusiana na neno hilo divine connections. Baada ya kuomba nikapata ufunuo wake kwamba divine ni kitu ambacho kinakuwa kimeachiliwa cha kimungu, alafu connection ni ile joint, muunganiko, linki. Mungu anaunganisha kitu kwa ajili ya jambo fulani. Sikuwa naelewa kama kuna semina imeandaliwa. Kwa hiyo Jumatano nikawa nimefunga safari kurudi. Nilifika saa 1:30 ndio nilifika studio ili kujiandaa na kipindi cha saa 2. Wakati nikiwa namalizia kuandaa kipindi, Goodluck mdogo wangu akaniambia, ainisha kuandaa kipindi, kuna kipindi maalum kinaanza, kuna semina inaanza kesho. Tukawa tumejumuika kwenye kipindi cha usiku huo na baba, na kwa kweli semina hii kwa mtu ambaye amefuatilia toka Alhamisi na aliyefuatilia kuanzia Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, jana Jumamosi na leo Jumapili, kuna kitu cha kimungu kikubwa sana kitatokea. Mwaka huu ni mwaka ambao Mungu alikuwa ameweka mzigo mzito kwa baba yetu kuhusiana na uchumi. Nafikiri mnakumbuka tulikuwa na semina fulani ya uchumi, na siku moja tukiwa studio na baba akatuuliza, hivi mnaelewa lakini hiki ninachofundisha au mnanitazama tu? Tukamwambia baba, tunaelewa. Kwa hiyo mimi ninaamini majira kama haya mwakani kutakuwa na shuhuda nyingi kutoka ndani ya kongamano hili. Mungu awabariki. Barikiwe sana.
Na mimi kabla sijaanza kuhudumia kidogo, niache shukrani nyingi sana kwa Mungu, kwa kiongozi na baba wa kanisa hili, shukrani ambazo hazina kikomo kabisa. Pia niache tamko kwamba hili kanisa lipanuke mpaka lifike kwenye lami huko juu. Nimeona kanisa moja Filipini ambako waimbaji wote wana compound, wamejengewa compound yao, wanaishi karibu ya kanisa, kila mtu na nyumba yake. Watumishi wote wa kanisa, kuna mji wa ile kanisa, na hivyo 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 kanisa hili. Tukitoka hivi tuone mji pale nje wa watumishi wa Mungu wamejengewa compound, inakuwa Jerusalem. Na kila mahali mniombee nipate kibali, nitasema na mtoto, nitasema na mkubwa, nitasema na kijana, niambie njoo nikuonyeshe kazi ya Mungu Mwanza. Kwa kuaga leo, nataka niwaachie neno kama ufunguo, kanuni ambayo itakusaidia kuziona siri ambazo zimefichama. Na kanuni hiyo ina, you have to help me. There is one principle which can help you to see the things which is unseen.
Kuna kanuni ambazo zinaweza kukusaidia kuona vitu ambavyo havionekani,
And this principle is prayer.
na kanuni hii ni maombi,
But not simple prayer.
lakini sio tu maombi rahisi rahisi,
Fasting and prayer.
kufunga na kuomba.
Let us read Esther chapter 4.
Hebu tusome Esta sura ile ya 4,
Let's start from verse 14
tuanzie mstari ule wa 14.
up to the end. Someone
Esta sura ya 4 mstari wa 14 mpaka mwisho.
I can read.
Anaweza kusoma Esta sura ya 4 kuanzia mstari wa 14 na kuendelea. Biblia inasema, kwa maana wewe, Esta 4:14,
Yes, to the end.
kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapotokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani Kujia mfalme kwa ajili ya wakati kama huo? Basi Esta akatuma ili wamjibu Mordekai, wende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza.
Let's go to Matthew 6, verse 8, and then 7, 7. Matthew
Mathayo sura ya 8,
7, 6, verse 8, and 7, verse 7.
Matthew 6
Verse 8.
6 verse 8.
Yes.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 8 wa 8 up to
That's it.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 8. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamuomba.
7, 7, Matthew.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Keep going.
Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au akiomba samaki atampa nyoka?
The last verse, Hebrews 4:12.
Mstari wa mwisho wa Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Waebrania 4 mstari wa 12, Biblia inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Thank you very much.
Asante.
Father, thank you for your word as we share together with your children. Give us understanding, Father, in the name of Jesus.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako tunapokwenda kunena na watumishi wako. Baba, ukapate kulipa uvuvio asubuhi ya leo.
Amen.
Amen.
I just want to give this key to you.
Nataka nikushirikishe ufunguo huu kwako.
In the common life or in the normal life,
Katika maisha ya kawaida
we live in the deep darkness.
tunaishi katika giza kubwa sana.
We have so many issues which we can never even see with the eyes
Kuna mambo mengi sana ambayo hata huwezi ukayaona kwa macho yako
or feel them.
au kuyahisi.
As you are standing here,
Tunapokuwa tumesimama hapa,
if you can be able to see things which are moving here,
ungeweza kuona vitu vinavyotembea hapa.
everyone will run away.
Kila mmoja angeweza kukimbia.
So many
Kuna vitu vingi sana vinatembea,
moving around here. And some they go like waves.
na vingine vinaenda kama mawimbi.
We have telephones here.
Tuna simu hapa.
Many voices are passing by here.
Sauti nyingi sana zinapita hapa.
Millions of voices.
Mamilioni ya sauti yanapita.
Millions of angels.
Mamilioni ya malaika.
Many, many things are moving around.
Kuna vitu vingi sana vinatembea hapa,
But with the common eyes, you can never see them.
lakini kwa macho ya kawaida hauwezi kuviona, huwezi kuviona kabisa.
Can't see them. At the same time, there's a
Na wakati mwingine Kuna mawimbi ya nuru
And the dark waves.
na mawimbi ya giza,
Because the heaven works surrounding you.
kwa sababu mbingu zimekuzunguka
Heaven. Through angels.
kupitia malaika.
They observe you wherever you sleep, wherever you walk, wherever you say, they are with you, around you.
Mbingu zinakuzunguka kupitia malaika, wanakulinda unapolala, unapoamka, unapotembea, wamekuzunguka malaika kila mahali.
But there's another wave of darkness
Lakini kuna wimbi pia la giza kutoka kwa shetani, uchawi, mapepo, magonjwa, laana.
from the devil, witchcraft, demons, sickness, curses. All those are coming by force.
Yote haya yanakuja kwa nguvu ili ya kuandama,
They work every day and night
yanakwenda kila mahali, kila siku, ili kumaliza uchumi wako, kumaliza hamasa yako, kumaliza maono yako, kumaliza mipango yako.
to finish your economy, to finish your courage, to finish your vision, to finish your plans. They are there moving, marching around you.
Inapita hapo na kuzunguka.
But also this is the word of God
Lakini pia kuna wimbi la Mungu ambalo lina malaika wa Mungu wamekuzunguka hapo, wakikuzunguka.
with the angels. They are moving. All this, you can never see them with the natural eyes.
Yote haya huwezi ukayaona kwa macho ya kawaida.
Hallelujah.
Haleluya!
That's why Jesus said, ask and
Na ndio maana Yesu akasema, ombeni nanyi mtapewa,
it shall be given to you.
nanyi mtapewa.
Verse 8, chapter 6.
Mstari wa 8 sura 6,
Do not be like them,
msiwe kama wao,
because your Father
kwa sababu Baba yenu
knows what you need before you ask.
anajua mnayoyahitaji hata kabla hamjamuomba.
This is the greatest revelation here.
Huu ni ufunuo mkubwa sana hapa.
He can know and see in those invisible areas.
Yeye anaona anaona kila kitu ambacho hakionekani katika hali ya kawaida.
Even the angels can see the surroundings.
Hata malaika wanaweza akaona kilichokuzunguka,
Surrounding you, your husband, your children, your work, your country.
watoto wako, majirani zako, nchi yako.
And then he said, before you pray,
Na anasema hata kabla mjaomba, ninyi mnatakiwa mjue
you have to know, I know what you need before you ask.
ninajua yale mnayohitaji kabla hamjaniomba.
Secret.
Namba 2,
Who can discover any need in that which is invisible without revelation of God?
nani anayeweza kuona katika ulimwengu wa roho bila ufunuo wa kimungu?
Because 95 of our issues are invisible.
Kwa sababu 95% ya mambo yetu hatuyaoni kwa macho ya kawaida.
You can never touch them or see them even in the dark.
Huwezi ukaviona ama ukavigusa kwa sababu ni giza.
Until you are taken
Unajua hilo?
This one is food.
Huku ni chakula
And again, dust.
na tena ni mavumbi.
If you don't eat, this guy will go.
Kama huli, huyu mwili huyu atakufa.
So when you are eating, you are in full flesh
Sasa unapokula uko kwenye mwili 100% na mavumbi.
and dust. When you stop eating,
Unapoacha kula kutoka siku ya kwanza,
from day one, you walk going in the spiritual land.
mwili wako unaingia katika ulimwengu wa roho.
That time the body will never go with you.
Mwili hauendi na wewe.
The day you start fasting, the body will remain, because the body cannot go with you if you're not eating.
Siku unapoanza kufunga, mwili unabaki, kwa sababu mwili huwezi kwenda na wewe wakati hauli.
So when you begin to fast, you begin the journey going into the spirit land.
Unapoanza kufunga, unaanza safari ya kuingia katika ulimwengu wa roho.
One day, 2 days, 3 days, you begin to see things which are completely new.
Siku moja, siku ya pili, siku ya tatu, unaanza kuona vitu ambavyo ni vipya.
You sense new things within a season. Hallelujah.
Unaanza kuona vitu vipya ambavyo hujawahi kuviona. Haleluya!
Day 4, you begin to feel heaven.
Siku ya nne unaanza kusikia mbingu, unaanza kuchukia ulimwengu,
And you begin to hate the world. You don't want anything.
hutaki kitu chochote.
Even when you think to eat, you think you are sinning.
Hata ukiwaza kula unaona kama unataka kufanya dhambi.
There time, you feel the energy, the power.
Kuna wakati unasikia nguvu,
The power begins to come.
unasikia nguvu zinakuja.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. One day, I was fasting 14 days,
Siku moja nilifunga kwa siku 14,
but not eat evening,
lakini nilikuwa nakula jioni, usije ukapitiza ndio ukafa.
not dry.
Usije, alikuwa anakula jioni.
It is in the evening. After the end.
After
But those days I
baada ya siku hizo 14.
was very young, but in those days,
Okay. Miaka hiyo alivyofunga hivyo alikuwa bado kijana.
in the spirit.
Katika roho, alikuwa kijana katika roho, sawa.
And then I was praying for the demons. I was casting demons.
Alikuwa anakemea pepo.
I felt a lot of power in me.
Nikasikia nguvu nyingi sana ziko juu yangu.
Then I told the devil,
Nikamwambia pepo, kama ukichelewa nitakupiga.
if you delay, I'll beat you. You feel you can beat devil.
Unaweza sasa, ukifunga unajaa nguvu, unaweza hata pepo unaweza ukamchana chana.
Without fasting, you can never feel that energy.
Bila kufunga. Bila kufunga huwezi ukawa na nguvu hizo za kiroho.
Devil can beat you.
Shetani anaweza akakupiga.
The power of fasting.
Nguvu ya kufunga.
So if you want to discover issues about you,
Kama unataka utoke kwenye mambo mbalimbali ulionayo,
begin the journey of fasting.
anza uwe na wakati ambao utakuwa unafunga.
I know some of you fast once, you stop completely, again when you remember, you fast.
Najua miongoni mwenu mnaweza kuwa mnafunga mara moja, afu unakaa miaka mingi, afu tena unafunga.
You are damaging your flow.
Unaharibu mtiririko wako.
Sometimes if you want to see the issues hidden in the spiritual land,
Wakati mwingine kama unataka kuona vitu vilivyojificha kwenye ulimwengu wa kiroho,
you can decide to say, the entire July,
unaweza ukaamua unasema mwezi wote wa 7 nitakuwa ninaanza kufunga
I will have fasting journey. Every day, I eat bit in the evening.
kila siku. Unakula kidogo jioni.
When you finish July,
Ukimaliza mwezi wa 7
you will see the cloud is gone completely.
utaona lile wingu limetoweka ghafla.
All the fear in life is gone. No fear anymore.
Chochote kile kilichokuwa kuna hofu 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 yote itakuwa imetoweka.
You don't fear anybody, anything.
Hutaogopa mtu, hutaogopa chochote kabisa.
And you can feel the future.
Na unaweza ukaona mwisho wako, siku zako za usoni zilizo mbele, kwa sababu baadhi yenu hapa mmejaribu
Because some of you, you are crying. Hey, Baba, oh, you help me. And the angels who can see your future,
na malaika wanaoona mwisho wako wa siku za usoni
they get amused when you're crying.
wanakushangaa tu unavyojilizaliza.
See blind.
Nasema huyu jamaa kipofu huyu, huyu ni rais wa miaka ijayo, lakini anapiga piga makelele
This guy is the president in the future. But he's crying, he can't see it.
haoni chochote.
The richest person in Tanzania in the near future.
Huyu mtu ni tajiri mkubwa ajaye, lakini yeye haoni.
The angel can see.
Malaika anaweza kuona.
Now,
Sasa
how do we destroy our fasting prayer?
tunawezaje kuharibu maombi yetu ya kufunga?
I want to give you a secret.
Ngoja nikupe siri.
Many people, when they begin to fast and pray,
Wengi wakianza kufunga na kuomba
they start immediately
wanaanza hapo hapo
to teach God
kumfundisha Mungu
what to do for them.
afanye nini juu yao.
Now, the angel will get amused.
Anaanza kupiga kelele, Mungu nifanye hiki, nifanye hiki. Sasa unamfundisha Mungu cha kufanyia, malaika wanaanza kukushangaa.
Are you teaching God?
Unamfundisha Mungu
The principle of fasting.
kanuni ya kufunga.
Let's go back in the time of Esther.
Twende nyakati zile za Esther.
Esther said, even cows and goats and chickens must fast.
Esther alisema hata ng'ombe na mbuzi na kuku lazima wafunge.
Can the cow pray?
Ng'ombe wanaweza kuomba,
Because the fasting was not for saying many things.
kwa sababu kufunga sio tu kuongea mambo mengi.
The reason was for the Esther to get favor to go to the king.
Sababu ilikuwa ni kutafuta kibali kwenda kwa mfalme.
So that was the outbreak.
Hayo yalikuwa ni maombi.
And because of this, oh Lord,
Hivyo alisema, Ee Bwana, tunaenda kufunga na kuomba,
we are going to fast and pray. Because fasting itself
kwa sababu kufunga kwenyewe peke yake ni sadaka,
is a sacrifice, is a language, is a voice of that reason why you are fasting.
ni lugha, ni sauti ya kile sababu ya kile kitu unachofunga kwa ajili yake.
So the reason of fasting is the entire prayer.
Hivyo sababu yako ya kufunga ndio maombi yako yote hayo.
God will never hear the words.
Mungu hasikii tu maneno,
He will now come in the heart.
anaweza sasa akaja kwenye moyo wako.
Hebrew 4:12. Hebrew 4:12.
Waebrania sura ya 4 mstari wa 12.
He will come and see the motive in your heart.
Anakuja anaangalia nia ya moyo wako,
Finish.
Anything.
Na ndipo hapo tu ambapo hatutapoteza chochote.
But when we remain in the darkness,
Lakini tukiingia gizani,
we can pray amiss
tunaweza tukaomba mpaka hakuna chochote,
completely. But we have a lot.
lakini tuna vitu vingi sana.
That's why this verse 8, chapter 6, Matthew said,
Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 8,
do not be like them,
msiwe kama wao, kwa sababu Baba yenu anajua yote kabla hata ya kumuomba.
because your Father knows what you need. Knowing what you need.
Anajua unachokihitaji.
To know what you need,
Kujua unachokihitaji,
you need revelation.
unahitaji ufunuo,
Because what you need is not what you see and what you feel.
kwa sababu kile unachokihitaji sio kile unachokiona na kile unachojisikia.
There are things you need
Kuna vitu unavihitaji
to be the key.
kuweza kuwa ufunguo.
There are the things which are keys for everything
Kuna mambo ambayo ni ufunguo kwa ajili ya kila kitu chako,
which has happened.
na kitatokea.
Whatever you need
Chochote unachokihitaji kimekuzunguka, kipo tu, kipo hapa.
is surrounding you. Start the divine
Anza njia ya kimungu,
prayer program.
njia ya maombi ya kimungu.
God will show you things you have never seen in your life.
Mungu atakuonyesha mambo ya ajabu ambayo kuyawaza kuyaona.
Especially young people.
Hasa nyie vijana,
Fast as much as you can.
funga kadiri iwezekanavyo.
You can see your future very clear.
Unaweza kuona mwisho wako vizuri sana.
God bless you.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ameshamaliza semina yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na tulijifunza siku ile ya kwanza, au theme ya mkutano huu ilikuwa kwa nini tuwe nani? Matajiri. Kwa nini uwe tajiri? Hebu muulize jirani, kwa nini uwe tajiri? Muulize mwingine, kwa nini uwe tajiri? Bwana Yesu asifiwe sana. Nani anajibu hapo, kwa nini uwe tajiri? Siku tatu nne sasa. Nyosha mkono mwenye jibu jamani, kwa nini uwe tajiri? Nyosha mkono. Kwa nini uwe tajiri? Au kwa nini tuwe matajiri? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inawezekana ukamaliza nani, tunafundishwa na mtumishi wa Mungu, na wakati mwingine anatamani kuongea Kiswahili lakini kinaleta shida, lakini tunamalizia sasa hapa na tunafunga semina yetu kabisa. Kwa nini uwe tajiri? Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize jirani yako, wewe kwa nini unataka kuwa tajiri? Muulize mwingine. Anasemaje? Mwambie nipe jibu. Tafadhali, nataka majibu mawili matatu. Mwambie niwe kwa nini uwe tajiri? Yaani mtu tu unasoma, kwa nini usome? Maana ndio ilikuwa swali letu la kwa nini uwe tajiri? Kuna mtu anaweza kuwa anajibu hapo, kwa nini uwe tajiri? Wewe mtu umeokoka, kwa nini uwe tajiri? Sura ya kwanza mstari wa 15. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15. Halafu Hagai sura ya pili mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni nani? Ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hagai sura ile ya Dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Sema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepakwa mafuta kuwa matajiri. Kwa nini nimesoma mstari huo? Anasema kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni nani? Ni mtakatifu. Mungu ametuita kuwa watakatifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni nani? Ni mtakatifu. Kufanana ya kuwa mtoto wa Mungu, na mtoto wa mtu anafanana na yule mtu kwenye DNA. Hata kama sura hazifanani, lakini DNA ya mtoto inafanana na DNA ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio anasema ninyi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni nani? Ni mtakatifu. Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ni mali ya nani? Ya Bwana. Maana yake tuone mambo ambayo hayaonekani kwa nini? Kwa hali ya kawaida. Haya mambo hata kama wewe huyaoni, lakini ndivyo ilivyo. Wewe siku ulipoyatoa maisha yako kwa Yesu, tayari ulipakwa mafuta kuweza kuwa tajiri. Sasa wewe ukiendelea kukaa katika hali ya kuwa maskini na hatimaye ukafa, itakuwa ni changamoto sana. Jana alisema mtu maskini ni vigumu sana kuishi. Mboga za majani akawapa matunda, akarudi nyumbani kana kwamba ametoka sokoni, yaani ili mke wake asione kwamba anaombaomba kwa jirani. Akasema tayari mke wangu hapa nimetoka sokoni hapa. Maskini kusema ukweli ni changamoto, au namna gani? Ni changamoto sana. Unaweza tu kafumba macho tu namna hii, huko nani Taraba State Nigeria. Haiwezekani. Ukishasema tu kwamba ninakwenda, kinachofuata ni nini? Mkeka wa bajeti. Tunaenda wangapi? Tiketi ya kila mtu shilingi ngapi? Pasipoti wala hawajakata zinakatwa kwa shilingi ngapi? Sijui nini, tutabeba chakula au tutanunua nguo. Lazima unaanza kuorodhesha hela. Yaani ukishasema tu kwenda, kinachoanza pale ni fedha. Au tunasema uongo? Au ninasema uongo? Ukisema kwenda, hata ukiwa nyumbani sema naenda kanisani. Nani anayekuleta kanisani? Bwana nani? Bwana hela. Bila bwana hela, ndugu, tulikuwa tunamuita bwana fedha jana na juzi. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunasema ewe bwana fedha fanya nini? Njoo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumuite tena mchana wa leo, mwambie wewe fedha, kokote uliko, njoo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengine mambo haya ya imani wanajaribu kuyaweka kuwa mambo ya ufahamu sana, ya akili nyingi. Kuna watu nawasikia na waona kwenye mitandao, mchungaji anapona eti watu wanaambiwa eti sijui ita fedha ita nini, yaani mambo ya kipumbavu kabisa. Huyu haelewi imani, yeye yuko kimwilini zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo ambayo yametuzunguka ni ajabu sana. Ibrahimu alipokuwa amekubali kwenda kumtolea sadaka Mungu ya mwanaye, alipofika pale mlimani, wakiwa njiani, Isaka alimuuliza, baba, tuko na moto hapa na kuni tunazo na kisu tunacho, lakini mwana kondoo wa sadaka yuko wapi? Mbona hatuna mwana kondoo? Na unasema tunaenda kumtolea Bwana sadaka, mwana kondoo yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu akasemaje? Ibrahimu akasemaje? Ibrahimu akasemaje? Mwanangu, Mungu atafanya nini? Atajipatia huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Japo alikuwa ameambia atamtoa mtoto wake, lakini ndani ya moyo wake alikuwa anajua Mungu anaweza kufanya kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaenda bila ng'ombe, bila mbuzi, bila kondoo pale mlimani. Na walipofika pale, Ibrahimu akamgeuka kijana, akamfunga kwa kamba, Lakini Biblia inasema sauti ikasikika kutoka mbinguni, malaika akamwita akamwambia, Ibrahimu, Ibrahimu, usimnyoshe mkono wako mtoto wako. Sasa nimejua ya kuwa yuwampenda mwana. Katika kubariki nitafanya nini? Nitakubariki. Na katika kuzidisha nitafanya nini? Nitakuzidisha. Akamwambia rudisha upanga wake mahali pake. Aliporudisha namna akamwambia, hebu angalia nyuma. Alipoangalia nyuma hivi, aliona nini? Aliona nini? Sasa unajua unapohubiri lazima uwe umeangalia Biblia vizuri. Usiweze kuponda mambo ambayo unaweza ukakabwa alafu ukashindwa kuelewa. Eti hamna mambo ya imani, mambo ya imani. Imani inaweza kuleta chochote kile unachokihitaji. Shida inayokosekana ni imani kwa watu wa Mungu, lakini imani inaweza kufanya chochote. Ibrahimu alienda mlimani, hapakuwa na kondoo, lakini anashangaa, anaangalia nyuma, anaona kondoo yuko hapo. Je, kondoo alitoka wapi? Maana yake ni nini? Kondoo alikuwepo hapo hata kabla yeye hajaenda. Acha nikwambie, yale ambayo unayahitaji yako hapa, yako hapa, hata kabla wewe haujafika, yenyewe yapo. Unahitaji sauti ya Mungu na macho yako yafunguliwe ili uyaone yale yasiyoweza kuonekana kwa macho yako yaliyokuzunguka. Haleluya! Haleluya! Yako mambo mengi sana, fedha unazozililia zimekuzunguka, ziko tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujapata mpenyo tu, mwambie ndugu yako hujapata mpenyo tu. Mtaji unaohitaji upo. Mwambie mtaji unaohitaji upo. Utajiri unaohitaji upo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu anakuona eti ananunua gari, anaanza kuendesha gari, alafu kanisa zima wanamuuma kama nini, wajinga kabisa. Mjinga mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi tunaona katika roho, tunaona yale ambayo hayaonekani kwa macho. Tukishangaa katika roho, tunaona katika roho. Na mimi nimeona mambo ambayo niliyaona zamani na nikaamini, nimeona yakitokea hata leo, na yataendelea kutokea na yatatokea kwako pia. Inawezekana. Haleluya. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Kwa nini tuwe matajiri? Tumetumwa na Baba kwenda ulimwenguni mote kuhubiri nini? Huwezi ukaenda kuhubiri ukiwa maskini. Unajua shetani anapindua pindua mambo, anaonyesha kwamba wahubiri wa Injili mnatakiwa kuwa maskini. Nani alikudanganya? Huwezi ukahubiri Injili wewe ukiwa maskini, utahubirije? Bwana Yesu asifiwe sana. Utavaa nini? Utapanda gari wapi? Utaruka na ndege namna gani? Kama hatuna fedha, tutaishia kuhubiri Kiseke hapa hapa. Hatuwezi kwenda ulimwenguni mote. Na kama Yesu anakuambia nendeni ulimwenguni mote, maana yake ni nini? Ameshandaa tayari na miundombinu ya utajiri, miundombinu ya fedha, miundombinu ya kutupeleka huko. Kazi yetu sisi ni kuona katika roho, tukifunga na kuomba na kuyaona yale ambayo Bwana ametukirimia, tusiyaone kwa macho, tuyaone sawa sawa na tuyapokee. Sema napokea. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asikudanganye. Ibrahimu, Mungu anamwambia, kwa nini nifanye jambo ambalo nisimwambie rafiki yangu, nikijua kwamba wewe utawafundisha watoto wako kuzishika sheria zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ibrahimu, Biblia inasema alikuwa nani? Alikuwa tajiri sana wa ng'ombe, wa mifugo, wa dhahabu na wa fedha. Tajiri. Sasa Biblia ikisema sana, hiyo ujue ni kitu gani? Ni tofauti na mimi tu nikisema sana. Biblia ikisema sana, maana yake yule jamaa alikuwa kweli ni tajiri. Lakini huyu tajiri, Biblia inasema Ibrahimu ni rafiki, na warafiki wawili hawezi kutembea pamoja isipokuwa wamefanya nini? Wewe kumbatia umaskini sasa uone moto utakavyokuchomelea mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa kuwa matajiri kwa sababu kuna task, kuna kazi Hata tiketi ya kwenda Dar es Salaam haitoshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwezi wa ujao naenda Mbeya, tiketi 800,000. Sasa wewe umechanga 200,000, utaenda wapi? Mwisho wa siku unasema tuahirishe mkutano. Hauwezi kwenda kuhubiri na huna fedha. Kwa Mungu anaposema enendeni ulimwenguni mote, tayari anatuwezesha. Hawezi kutusukuma twende na hakuna kitu. Kuna kitu chako huko ulimwengu wa roho ambacho wewe unatakiwa ukione, wewe unatakiwa ukifahamu, na unatakiwa umwamini Mungu kukipokea. Sema ndio. Sema ndio. Namba 3 na mwisho, siwezi kutoa sababu zote. Mimi nilikuwa na wanda tu somo hili la mtumishi wa Mungu. Ni mapenzi ya Mungu, sema ni mapenzi ya Mungu tuweze kufanikiwa. Maana yake ni nini? Ni mapenzi ya Mungu tuwe matajiri. Hiyo ndio maana yake. Waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Waraka wa 3 wa Yohana. Waraka wa 3 wa Yohana. Shetani hataki injili ihubiriwe, na ndio maana anatuambia fungu la watakatifu ni umaskini. Ili tukishakuwa maskini sasa hatuwezi kwenda sehemu yoyote, tutabaki hapa hapa. Huwezi kuhubiri injili na wewe huna kitu, huwezi. Ukifika kwa watu wanaanza kukuandalia chai, wanaona tu una njaa, wala hujaenda kuhubiri. Waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu kushuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii katika kusikia ya kwamba watoto wako wanaenenda katika kweli. Mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu watendayo hao ndugu na hao wageni nao waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa. Utafanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu, kwa maana kwa ajili ya jina hilo walitoka, wasipokee kitu kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mzee Gayo alikuwa ameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Petro kwa roho wa Mungu anasema, mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo yote. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona kama kitu unachokifanya hakiendi, usiseme eti ni mapenzi ya Mungu. Sema kama mapenzi ya Mungu ya namna hiyo. Mapenzi ya Mungu ni kutuona tunafanikiwa katika mambo yote. Tukiuza dagaa tunafanikiwa. Tukienda kulima mahindi tunafanikiwa. Tukienda kulima matikiti tunafanikiwa. Tukienda kufuga nguruwe tunafanikiwa. Tunatakiwa kufanikiwa. Watoto wetu wakienda mashuleni wanafanikiwa. Wajukuu wakienda mashuleni wanafanikiwa. Biblia inasema, penzi, napenda ufanikiwe katika mambo yako yote, lakini uwe na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Hakuna mafanikio makubwa kama mtu kumpokea Yesu Kristo na kuokolewa. Maana yake tayari anakuwa ameshafanywa kuwa mtoto wa Mungu. Hiyo ndio mafanikio ya kwanza. Sasa kama ulivyofanikiwa katika roho, Biblia inasema tunataka, Mungu anataka tufanikiwe katika mambo yetu.
Rudia hapo tena mara ya mwisho. Anasema mstari wa 4, sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Huyo mzee Gayo alikuwa ni mtoto wa Petro. Ehe. Mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu watendeayo hao ndugu na hao wageni nao waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa. Utafanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu, kwa maana kwa ajili ya jina hilo walitoka wasipokee kitu kwa mataifa. Basi imetupasa sisi kuwakaribisha watu kama hao, ili tuwe watendakazi pamoja na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaambia hata wasiombe fedha yote kwa mataifa, kwa watu wasiomwamini. Anasema sisi tulioamini ndo kazi yetu kufanya kazi ya Mungu pamoja na nini? Na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyewe mnaihubiri kweli, sisi si wahubiri, lakini sisi kazi yetu ni kufacilitate, ni kuwawezesha mwende, nendeni. Anawapa fedha, anawapa nini. Na kila walipokuwa wanaenda kwenye makanisa walishuhudia upendo wa mzee Gayo. Pale uliposimama juu, pale uliposimama juu, pale uliposimama juu, weka mikono yako. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue Macho yako, umekuja mahali hapa, unajua bado hujaokoka, bado unakaa katika dhambi, unasema uongo, unatukana, unaiba, bado haujaokoka. Hata kama hufanyi hayo, lakini unajua bado hujawahi kuokoka. Kweli kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Maneno yote haya tunayoongea yatakuwa hayana maana kwako, yatakuwa na maana tu kwa wale watu wanaokwenda katika kweli, kama mzee Gayo. Kwenda katika kweli ni kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Uko mahali hapo unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, umechoka kukaa katika dhambi. Weka mikono yako miwili juu namna hii, weka mikono yako miwili juu namna hii, niaibishe shetani. Nachukua hatua hii nyingine. Njoo mahali hapa, njoo tuombe pamoja, njoo mahali hapa. Unataka kuyatoa maisha yako, sogea hapa, njoo mahali hapa, njoo mahali hapa. Unatakiwa utembee katika kweli, uenende katika kweli kama mzee Gayo alivyoenenda katika kweli, hata aliwasaidia wale ndugu, aliwasaidia wale ndugu. Njoo mahali hapa, njoo mahali hapa, kabla hatujaomba. Endelea kuja, njoo mahali hapa, njoo mahali hapa. Sogea mahali hapa, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Weka mikono yako juu sasa. Mwingine naye uko labda umekuwa ukionewa na mateso na nguvu zozote za giza, uonevu wa namna yoyote, unahitaji maombezi, wewe pia sogea. Kabla hatujaomba ombi kuu ambalo mtumishi wa Mungu ataomba juu ya maisha yetu ya kifedha, sogea hapa. Huku una mahitaji mengine tofauti na hilo, uko na shida yoyote, unaonewa na nguvu za giza, unateswa na chochote kile, sogea mahali hapa. Weka mikono yako juu sasa, njoo mbele za Bwana ukitubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha. Sema Bwana Yesu, sema kwa sauti, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu zote kwa kumaanisha kuziacha. Bwana Yesu, niokoe sasa, badilisha maisha yangu, lifute jina langu katika vitabu vya hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima. Asante kwa kuniokoa, asante kwa kunibadilisha maisha yangu. Kuanzia leo, sema kuanzia leo sitatenda dhambi tena, nitakaa katika kweli, nitakaa katika kweli, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Funika macho yako. Ninaomba sasa kwa ajili yako, kila mmoja pale ulipo, weka mkono wako juu, kila mmoja. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Shetani hawezi kuendelea kukuonea, mapepo hawezi kuendelea kukutesa. Huyo aliyezuia usiolewe hawezi tena, kwa jina la Yesu Kristo. Hawezi tena kwa jina la Yesu Kristo. Hawezi tena. Naomba spika igeukie hivi. Kwa jina la Yesu Kristo hawezi tena. Funika macho yako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaamuru nguvu zote za giza, ninaamuru mipango yote ya kipepo, majini ya namna zozote, pepo wa namna zozote uliyetesa mtu huyu na kumtumikisha ili akae katika dhambi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, angalia utakata hizo nyaya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, achilia, achilia, achilia maisha ya watu hao. Pepo wa namna zozote, pepo wa namna zote, huwezi kumtesa mtu, huwezi kumwonea. Ninavunja nguvu zote za giza, ninakemea, ninalaani mapepo ya namna zote, majini ya namna zote, toka ndani haraka, toka, achilia maisha ya watu hao, toka, achilia maisha ya mtu huyu, toka, achilia maisha ya mtu huyu, toka, achilia maisha ya mtu huyu, majini ya namna zote, pepo mahaba, pepo ya namna zote, roho za laana, roho za maskini, ewe pepo.
Figo, kwenye maini, kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba uzima. Baba, ninaomba uzima. Baba, ninaomba uzima. Weka uzima juu ya watu hawa. Wafungue watu hawa Jehova. Wafungue watu hawa Jehova. Wafungue watu hawa Jehova. Katika jina la Yesu, aliyekuwa anahitaji mtaji, kazi, biashara, fungue kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Simama juu sasa, mtumishi wa Mungu anakwenda kuomba maombi maalum kabisa kwa ajili ya uchumi wetu. Weka mikono yako juu. Karibu. Weka mikono juu, analitia jina la Yesu mahali hapa.
Tuombe. Mungu awabariki sana. Tuombe pamoja. Tamka hilo kwa Mungu yako, uiombee wakati tunaomba. Tamka, tamka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuwa hapa Bwana tangu Alhamisi, Ijumaa na jana na leo Mfalme, tukizungumza habari za kuharibika kwa sehemu fulani ya watu Bwana. Na Baba, unajua watoto wako kila mmoja, unawajua kwa majina yao Baba, unajua na watumishi, unajua kila wanachokifanya Mungu. Na huu ni wakati sasa Bwana, kila mmoja wao Baba aweze kuiona ndoto yake sasa itimie. Tunasafisha kazi kila mtu, e Bwana, biashara za kila mmoja, tunasafisha mashamba kila mmoja, mifugo, maduka kila mmoja, katika jina la Yesu. Malaika wako e Mungu washikane mkono na kila muumini wako Bwana, kumsaidia kuonyesha mapito na njia na washirika wa kufanya nao kazi, e Mungu Baba, kwa ajili ya fedha za ufalme wako Bwana. Waoshe nyuso zao Bwana, uwapake mafuta ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Biashara zao Mungu Baba uzipake mafuta zaidi, mashamba yao, mifugo yao, nyumba zao Mungu Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Uchumi wao uinuke kwa kasi kubwa sana Bwana. Tunaomba wale malaika wanaohusika na uchumi, Mungu Baba, usimame na kila mmoja kumuongoza na umwondolee kila vipingamizi vyote na maadui wanaomtega mitego kumharibia kazi, biashara zake. Mungu Baba, uwaondoe mbele yake, na kama kuna mmoja na wafanyakazi wezi wasiokuwa waaminifu, Baba, waondoe kwa hiari yao, umpe watu waaminifu Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Mpe watu waaminifu, washirika waaminifu, marafiki waaminifu kufanya nao kazi, e Bwana, na watu wako wabarikiwe kwa utukufu wako Mungu Baba, kwa ajili ya kanisa, kwa jina la
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe